Basi mfungo wa tano tunaita mfungo wa wajane, mfungo wa wajane au tunaita nini? Widows fast, widows fast. Huu ni mfungo wa kufunga unaposhirikiana na wahitaji katika kuwapa mahitaji yao au kuwasaidia. Unaweza anza kufunga kwa ajili ya wenye shida. Mfano, unafunga lengo uwape labda nguo, uwape chakula, uwape chochote kile. Sasa ukisoma hiyo Wafalme 1:17, 17, 16, neno la Mungu lasema hivi: lile pipa la unga alikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Eliya. Kwa kinywa cha nani? Cha Eliya. Sasa Eliya anabeba uwepo wa Mungu na kwa uhitaji anamtumia ili kutoa chakula kwa wale ambao wanauhitaji, na ndio maana tunasema ni mfungo wa wajane, kwa sababu wanawakilisha watu wenye uhitaji. Yaani Mungu ametumika kama Elija ametumika kama mtu wa Mungu, kwamba ndani ya Eliya kuna roho wa Mungu ambaye ni roho wa upendo wa kutoa. Kwa hiyo huyu Eliya alitoa kwa wajane. Kwa hiyo sasa ndio maana tunasema huu ni mfungo wa wajane. Huo ni mfungo wa tano. Sasa mfungo mwingine ni mfungo wa sita. Mfungo wa sita. Mfungo huu wa sita ni mfungo wa Mtakatifu Paulo. The Saint Paul Fast. The Saint Paul Fast. Mfungo wa Mtakatifu Paulo. Huu ni mfungo wa kuruhusu nuru ya Mungu iangaze kama asubuhi. Hii husaidia kuweka mwanga kwa chochote kile kilichotokea au unachotaka kukifanya au kuwa na uelekeo, yani kupata uelekeo. Huondoa upofu katika maisha yetu, mfano kutojua wapi au nini unafanya. Sasa ukisoma kwa mfano Matendo ya Mitume 9:9, 9:9, neno la Mungu linasema hivi: akawa siku tatu haoni, hali wala hanywi. Basi palipokuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania, Bwana akamwambia katika maono. Anania akasema, mimi hapa Bwana. Hapa tunachokiangalia kwamba akawa siku tatu haoni wala hali wala hanywi. Hapo hapo ina maana siku tatu, huo ni mfungo. Kwa hiyo huu ni mfungo wa Mtakatifu nani? Paulo. Sasa pia hii ni habari ya Sauli au Paulo. Paulo alikuwa akiwatesa wana wa Mungu na alikosa ona siku tatu na bila kula. Ina maana hizo siku tatu akawa haoni wala kula wala kunywa, kwa sababu yeye alikuwa anawatesa wana wa Mungu. Sawa. Mfungo huu unaweza kukusaidia upate kuona, upate kuomba Mungu akusaidie uone kuhusiana na Injili au maisha yako, mfano ndoa, taaluma na vitu kama hivyo. Kuna watu ni watumishi wa Mungu, Mungu anawahitaji. Na ndo maana mfano ni mimi hapa. Mimi nilikuwa nikifanya kila kitu changu hakifanyiki. Pigwa sana maajali, yani kila ukifanya hivi unanunua gari kule, kwa sababu nilikuwa sina masikio ya rohoni. Nilivyoanza kumtumikia Mungu, yani vitu vyote vime balance. Nimeisikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo kama kuna watesi ambao wananifuatilia, hivyo vitu haviwezi kutokea kwa sababu nina Mungu ambaye ni mkubwa. Sasa unaweza ukawa na wewe una kitu ndani yako lakini hujitambui. Sasa funga kwa staili hii. Tumia mfungo huu wa Mtakatifu Paulo, the Saint Paul's Fast, the Saint Paul's Fast. Tunaenda mfungo wa saba. Mfungo wa saba unaitwa mfungo wa Danieli. Mfungo wa nani? Wa Danieli, au tunaita Daniel Fast. Daniel Fast. Sasa huu mfungo wa Danieli ni mfungo gani? Ni mfungo kwa ajili ya uponyaji na afya kwa ujumla. Ukisoma ile Danieli 1:8, neno la Mungu linasema hivi: lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa atajitia najisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Hii ni story ndefu kidogo ambayo ni kwamba Danieli aliamua kutokujichafua au kutoa utakatifu wake kwa kula chakula alichokiandaa mfalme na mvinyo ili afya yake iendelee kuimarika. Kwa hiyo yeye aliamua kula mboga mboga. Sasa sio mwenzangu na mimi Kisa eti kumetokea labda sherehe fulani, umeandaliwa chakula. Kuna vyakula vingine ni malango ya kuzimu, ni mitego. We jiulize, unashindwa kununua chakula cha shilingi 2000, 3000, 10,000? Chakula unachokula pale ni cha kawaida sana. Kwa nini uwe na tamaa? Kuna muda mwingine kaa na Mungu. Kwa hiyo huyu bwana huyu Danieli aliamua kukataa chakula cha mfalme kwa sababu kile chakula kingemtia najisi. Kumbuka yeye alikuwa ni mtu ambaye anatakiwa ale mboga mboga na vitu ambavyo vinaendana na hivyo ili aendelee kukaa na roho ya Mungu. Kwa hiyo akamuomba mfalme na kweli akula kile chakula na akaendelea kuimarika siku baada ya siku. Sasa mfungo huu kwa wagonjwa wanaopitia mateso makali, mfano ulcers, mfano kansa, ukimwi, sijui matatizo yoyote yale ambayo unayajua ni magonjwa. Any kind of infectious or communicable disease can be. Unaweza ukafanya chochote kupitia mfungo huu. Ukifanya kwa uaminifu unapona. Yaani wewe unayepitia any kind of satanic bondage, let's say you are suffering from ulcers or from COVID-19 or any kind of a disease, do this kind of a fast. Do this kind of a fast. Mungu atakusaidia. Amen. Mungu atakusaidia. Lakini mfungo mwingine, tunaenda mfungo wa nane. Mfungo wa nane unaitwa mfungo wa Yohana Mbatizaji. The John the Baptist fast. John the Baptist fast. Mfungo wa Yohana Mbatizaji. John the Baptist fast. Sasa mfungo huu ni kwa ajili ya utakatifu wako, yani utakatifu wako ujidhihirishe kupitia Mungu, kwamba shuhuda zetu na shauku ya Mungu ijidhihirishe kwa wengine. Kwa mfano kama hivi mimi ninavyokuhubiria wewe, nilifunga. Au wewe unataka kuweka kitu ndani yako, unaweza ukafunga kwa ajili ya wengine ili usambaze injili. Tunasema labda maybe you want to go out for soul winning, labda kwa ajili ya kuvuna nafsi. Amen. Labda kwa ajili ya kuvuna nafsi unaweza ukafanya mfungo huu. Sasa ukisoma kwa mfano Luka, ukisoma Luka 1:15, neno la Mungu linasema hivi: kwa sababu atakuwa mkuu mbele ya mwanadamu, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni kwa mamaye. Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Sasa unaweza kufunga kwa ajili ya kupata mguso wa kulitangaza neno la Mungu kupitia marafiki, ndugu, wafanyakazi wenzako, ili waweze kupata mguso kwa kile unachokihubiri. Na ndio maana hapa anasema hivi, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo. Mimi sinywi divai wala kileo. Naye atajazwa Roho Mtakatifu. Nimejazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye, nimejazwa Roho Mtakatifu, na ndio maana kuhubiria. Kwa hiyo unaweza ukafunga kwa ajili ya kuhubiria wengine, kusaidia injili isonge mbele. Amen. Sasa tunamalizia mfungo wa mwisho, unaitwa mfungo wa tisa. Mfungo wa tisa ambao ni tisa. Tisa. Huu unaitwa mfungo wa Esther, the Esther fast, the Esther fast. Mfungo huu ni mfungo gani? Ni mfungo kwa ajili ya utukufu wa Mungu kutulinda katika uovu. Sasa ukisoma hiyo Esther, ukisoma hiyo Esther, ukisoma hiyo Esther hiyo 4 kuanzia ile 16, Esther 4:16, neno la Mungu nasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi. Ya, anasema tutaanzia hapo 15. Basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Umeelewa? Esther alitoa maisha yake kusaidia watu kujitoa kwenye maangamizo ya mfalme wa Persia kipindi hicho. Sawa? Kipindi hicho Esther na binamu yake Mordekai walifunga wakamwamini Mungu, tunataka ulinzi wako. Sasa lakini ukisoma pia hiyo Esther 5 5:2, Esta 5:2 inasema hivi: ikawa mfalme alipomwona Malkia Esta amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake, naye mfalme akamnyoshea Esta fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esta akakaribia akaigusa ncha ya fimbo. Ukisoma ile 3 anasema mfalme akamwambia Malkia Esta, wataka nini? Nayo ni haja gani ulionayo? Utapewa hata nusu ya ufalme. Unaona, kuna vitu ambavyo ukitaka kuvivunja kwenye ulimwengu wa roho, tumie mifungo. Funga. Usiwe ni mtu wa kulalamika lalamika tu. Unaona hapo Esta na mwenzake binamu yake ambaye anaitwa Mordekai waliweza kumuini huyu mfalme. Amen. Waliweza kumuini huyu mfalme mpaka mfalme ananyosha fimbo anamwambia unataka nini? Niko tayari kukupa hata nusu ya ufalme wangu. Ni kwa sababu ya mfungo. Yaani chochote kinachotokea kwenye ulimwengu wa roho lazima kinatokea kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo gundua kwamba chochote kile ambacho unakiona kwenye ndoto lazima kitokee, lazima. Mimi nakwambia nimeona. Sasa kama wewe kwa mfano unahitaji ulinzi wa Mungu au ndugu yako au jirani au yoyote yule, basi unaweza tumia mfungo huu. Let's say umeota ndoto, mfano huko kazini, labda kuna mtu labda ameshika silaha na kupiga. Ukishaona ndoto kama hiyo, jua tayari huo ni uadui, ni uovu. Yaani hilo lazima litokee tu, lazima upigwe. Sasa silaha ina maana nyingi, inawezekana ukapigwa. Yaani silaha means firing. Firing, you know the meaning of firing? Firing means you can be in the firing ground and somebody can kill you. Sasa wamekuingiza kwenye kilengeo, yani kwenye uwanja wa damu, wakuue. Kukuua, wanaweza wakakuua, kukuondoa kazini, kukushusha cheo, kukutolea chochote ambacho ni stahiki yako. Sasa kwa sababu huna ufahamu, hujui, unakaa unalalamika. Ndoto zinatokea, unalalamika, unakosa amani. Funga. Sasa baada ya kufika hapo, hiyo ni hitimisho. Sasa namalizia hitimisho. Kila mtu ambaye ni Mkristo, ili aweze kukua kimwili na kiroho, lazima awe ni mtu wa kufunga na kuomba. Katika maisha ya mwamini, vita zote huanzia rohoni na humalizikia mwilini. Hivyo silaha ya pekee ni kufunga na kuomba. Nimeongea. Yaani wewe ambaye unajiita ni mtumishi wa Mungu, wewe ambaye umeokoka au wewe Mkristo, hauwezi uka-excel. You can't excel to the great heights. Otherwise you are a Christian who always pray and fast, who always pray and fast. Yaani huwezi ukaenda kwenye level za juu kwenye ulimwengu wa roho au ulimwengu wa kimwili kama wewe sio mwombaji, kama wewe sio mfungaji. Basi Mungu awabariki sana. Mpaka kufikia hapa tumefikia mwisho, na hilo lilikuwa ni somo la kwanza, somo la kufunga na kuomba au aina za mfungo. Nimeongea mfungo ni nini na aina za mfungo, na hitimisho nimekupa. Basi Mungu akubariki sana. Kwa wewe ambaye ulikuwa una neema, ninakuombea neema ya Mungu ikusaidie, ikuokoe. Let the grace of God consume you to have the ability of fasting and praying tirelessly. Yaani uwe na ile roho ya kuomba na kufunga, kufunga na kuomba bila kuchoka. Mungu akubariki sana. Asanteni sana na karibuni.